Na karibu tena kwa watazamaji wetu wa Signet. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Oiti. Machifu watano na raia wawili wamedaiwa kutekwa nyara na watu wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al Shabaab kaunti ya Mandera. Inadaiwa kuwa machifu hao walikuwa wakielekea kazini eneo la Elwak walipovamiwa. Msako mkali umeanzishwa mpakani ukihusisha jeshi la taifa. Yanajiri saa chache kabla ya Rais William Ruto kuzuru kaunti hiyo kwenye ziara ya siku 5 eneo la kaskazini mashariki. Mwanahabari wetu Finnick Oluoch ana taarifa zaidi.
Hofu imekumba wakazi wa Elwak, kaunti ya Mandera, baada ya wanamgambo wanaoshukiwa kuwa wa Al Shabaab kuteka gari la serikali na kuwateka nyara machifu watano. Shambulio hili lilitokea mapema Jumatatu katika eneo la Eresuki ambapo maafisa hao wa utawala walikuwa wakielekea mji wa Elwak kwa shughuli ya kuratibu vitambulisho.
Suspected Al Shabaab militants mounted an ambush on unsuspecting road users at that particular space. And they got a vehicle that was carrying some chiefs, five of them, members of the National Government Administration, who were on their way to Elwak here for a meeting.
Machifu hao waliotekwa nyara ni pamoja na chifu wa Gardudu mjini Ado, Mohamed Kumia wa Gardudu Mashariki, Chifu Abdo wa eneo la Karamadoa, Chifu Hache ambaye ni naibu chifu wa Gardud Mashariki na Indayare naibu chifu wa Gardud mjini.
Kama viongozi tukishirikiana na serikali, tukishirikiana na wazee wetu, kila jambo ambalo linafaa kufanywa tunalifanya kuhakikisha kwamba machifu zetu wamerudi nyumbani salama.
Kamanda wa polisi wa Mandera Kusini Julius Njeru amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa wanamgambo hao walivamia gari hilo mwendo wa saa 2:30 asubuhi. Vikosi vya usalama ikiwemo jeshi la ulinzi la Kenya vimeanza msako mkali huku mipaka ikifungwa ili kuzuia wahalifu hao kuingia Somalia. Utekaji nyara huu unatokea saa chache kabla ya Rais William Ruto kutembelea Mandera katika ziara yake ya siku 5 katika eneo la kaskazini mashariki. Vikosi vya usalama sasa viko macho, kwani kuna hofu kwamba Al Shabaab wanajaribu kutoa onyo kali kabla ya ziara ya rais. Huku juhudi za kuwaokoa machifu hao waliotoweka zikiendelea, wakazi wa Mandera wanasalia na wasiwasi kuhusu usalama wao. Swali kuu ni je, maafisa wa serikali wanaofanya kazi katika maeneo hatari kama haya wako salama vya kutosha? Finnick Oluoch.